Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hakika nimefurahi sana kwa kupata fursa hii ya ufunguzi wa tamasha hili la utalii, yaani Chato Utalii Festival. Naomba pia vile vile nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa serikali wa mkoa huu wa Geita unaongozwa na Comrade Martin Shigela akishirikiana na mkuu wa wilaya Deusdedith Katwale na timu nzima akiwemo na Mheshimiwa mbunge Dr. Medard Kalemani kwa mwaliko wao wa kunialika mimi mahala hapa niweze kuja kushiriki zoezi hili. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, asanteni sana kwa mwaliko wa kuniwezesha kufika leo hapa Chato. Ndugu wananchi, nimejulishwa kwa zoezi hili la tamasha litachukua takriban siku 8 na hakika kila siku kutakuwa na tukio lake maalum, lakini nia na madhumuni ni kukuza uchumi, kuinua uchumi wa Chato na kuinua uchumi wa taifa kupitia sekta ya utalii na sekta za uwekezaji kwenye uvuvi, mifugo na kilimo. Na leo nimeshuhudia mapenzi makubwa ya Rais Samia kwa watu wa mkoa huu wa Geita, lakini kwa watu wa wilaya hii ya Chato. Miradi mikubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi inayoendelea mahala hapa. Kwanza, soko lile la mifugo la Buzirayombo. Hakuna soko kubwa na zuri la mifugo katika taifa hili kushinda soko lile la Buzirayombo. Hongereni sana wanachato. Hauwezi kwenda mahala kokote katika taifa letu. Mimi ndio waziri wa mifugo na uvuvi, ninatoa ushuhuda hapa. Huna mahala utakapokuta soko la kimataifa zuri lenye kupendeza la mfano wa kipekee ambalo limejengwa hapa Chato. Hakika mmepata kitu kizuri na tutakwenda kukikamilisha na hatimaye kwenda kukifungua. Tuzitumie fursa hizi ziweze kutuletea ufanisi na kukuza uchumi wetu.
Na pongezeni sana sana kwa jambo hili kulifanikisha. Maana sija hapa tukatoka sema mkuu wa mkoa na mambo mazuri, amemaliza madini kaenda utalii. Hapana, ila mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wenzake, hongereni sana Mheshimiwa mbunge na DC kwa namna ambavyo mmefanikisha jambo hili kwa wilaya hii. Ndugu zangu, nataka niwaombe na kuwasihi kila mara ni vyema tukaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa DC katika mipango ambayo anaifanya kwenye wilaya hii. Anaifanya kwa nia njema ya kuwasaidia Watanzania. Na mimi nakubaliana sana na mkuu na mkurugenzi mkuu wa chuo cha VETA kwamba yale ambayo ameyafanya leo ya kusaini mkataba kwa kweli akawekwa kwenye kumbukumbu kwamba yamefanikishwa kwenye wilaya ya Chato na mwanzilishi na aliyeleta hamasa sio mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya ndugu yetu Katwale. Yawekeni kwenye kumbukumbu vizuri, maana msije mkasema ilifanyikia Geita alafu nani alikuwa mkuu wa mkoa? Shigela. Hapana, ni kweli alikuwa mkuu wa mkoa, lakini yalifanyika Chato na aliyewafuata kuwaomba ni mkuu wa wilaya. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kumpa ruhusa, alikuwa akiomba ruhusa, natoa ruhusa, na nafanya hivyo kwa sababu najua ana dhamira ya dhati ya kufanya kazi nzuri kwenye wilaya hii. Haya, shughuli yetu inakwenda mpaka wiki nzima. Leo yamekuwepo mbio za baskeli, kesho kutakuwa na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tutakwenda hivyo, lakini kabla ya leo, Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na mafunzo. Mafunzo yalifanyikia chuo chetu cha VETA na mimi nilikwenda kuyafungua. Kwa kweli ni mafunzo mazuri, yatawasaidia wananchi na hususani Watanzania walioko katika wilaya hii ya Chato, na hivyo tunampongeza DC, chuo cha VETA pamoja na chuo cha utalii cha taifa kwa kufanikisha mafunzo hayo. Ndugu zangu wana Chato, haya ambayo ameyasema Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa DC, nataka niwaambie yote yanawezekana. Yanawezekana tukitilia maanani. Mheshimiwa Rais anafanya mikakati ya kujenga mazingira mazuri. Kazi yetu sisi viongozi Ni kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais katika msingi na uongozi wa maeneo tunayoongoza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chato na viongozi wote wa wilaya, napongezeni sana kwa kuyatafsiri haya. Amefanya Royal Tour. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Royal Tour kazi yake ni kuleta watalii. Tusipochangamkia waje mkoa wa Geita na wilaya ya Chato, watakuja Tanzania lakini hawatakuja Geita. Kazi yetu ni kuiona Royal Tour inatuhusu sisi wananchi wa Chato na kuijengea utaratibu mzuri utakaowasaidia wananchi wa Chato kufaidika matokeo ya Royal Tour. Nyinyi wana Chato muonyesha mfano, hongereni sana kwa kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Royal Tour aliyoifanya mwaka jana na mwaka juzi na kuleta matokeo makubwa.
Utalii Festival 2023 ni mkakati ambao umeandaliwa na wilaya kama sehemu ya kukuza utalii katika wilaya yetu, lakini pia ni mkakati ambao umeandaliwa na wilaya kwa ajili ya kufungua fursa za uwekezaji katika wilaya yetu. Ndani ya wilaya ya Chato tunavyo vivutio vya kiutalii. Tuna kisiwa cha Rubondo, lakini tuna Burigi Chato ambayo ni maeneo mahususi kama vivutio katika eneo letu la wilaya ya Chato. Tamasha hili limeandaliwa maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio hivyo, lakini limeandaliwa maalum pia kwa ajili ya kuvutia uwekezaji katika maeneo hayo muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukipiga kelele hivi karibuni kuvitangaza vivutio hivi, lakini kutangaza fursa ndani ya vivutio hivi. Napenda nitumie nafasi hii kukutaarifu kwamba mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wawekezaji ambao tayari wameshajitoa kwa ajili ya kuwekeza katika vivutio hivi. Wiki mbili zilizopita kuna wawekezaji kutoka Afrika Kusini walifika hapa kwa ajili ya kuangalia vivutio hivyo, na hivi ninavyoongea tayari wameshaleta barua yao ya kuonesha nia ya kuwekeza katika vivutio hivyo. Na vivutio hivyo au uwekezaji huo ni wa kipekee sana, kwa sababu wanataka kuanzisha hoteli zinazoelea majini katika maziwa yetu mawili, ziwa la Burigi na ziwa la Ngoma. Wanaweka hoteli zinazoelea ziwani. Nafikiri itakuwa ni hoteli za kwanza nchini ambazo zitakuwa na vivutio vikubwa katika mkoa wetu na katika wilaya yetu.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Funguo sikupi inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.